Do you want to sound more natural in Swahili? Here are 50 useful daily phrases you can use in real conversation every day. Let's get started. Unakwenda wapi sasa? Where are you going now? Unakwenda wapi sasa? 2. Nipo njiani kuelekea nyumbani. I am on my way home. Nipo njiani kuelekea nyumbani. 3. Nimechelewa kwa sababu ya foleni. I am late because of traffic. Nimechelewa kwa sababu ya foleni. 4. Nimewahi kufika leo. I arrived early today. Nimewahi kufika leo. 5. Nimekimbia ili nisiweze kuchelewa. Nimekimbia ili nisiweze kuchelewa. I rushed so that I wouldn't be late. 6. Una muda kidogo tuzungumze? Do you have a moment to talk? Una muda kidogo tuzungumze? 7. Nina shughuli kidogo sasa hivi. I am a bit busy right now. Nina shughuli kidogo sasa hivi. 8. Nitakupigia baadaye. I'll call you later. Nitakupigia baadaye. 9. Nitumie ujumbe tafadhali. Send me a message, please. Nitumie ujumbe tafadhali. 10. Nimekosa kupokea simu yako. I missed your call. Nimekosa kupokea simu yako. 11. Nimekuwa nikisubiri kwa muda mrefu. I have been waiting for a long time. Nimekuwa nikisubiri kwa muda mrefu. 12. Mbona umechelewa hivyo? Why are you so late? Mbona umechelewa hivyo? 13. Nilikwama njiani. Nilikwama njiani. I got stuck on the way. 14. Hakukuwa na usafiri wa kutosha. There was not enough transport. Hakukuwa na usafiri wa kutosha. 15. Nimefika sasa hivi. I have just arrived. Nimefika sasa hivi. 16. Hii sehemu ni nzuri sana. This place is very nice. Hii sehemu ni nzuri sana. 17. Napenda mazingira ya hapa. I like the environment here. Napenda mazingira ya hapa. 18. Kuna utulivu wa kutosha hapa. Kuna utulivu wa kutosha hapa. There is enough peace here. 19. Hapa kuna kelele nyingi. There is a lot of noise here. Hapa kuna kelele nyingi. 20. Ni mahali pazuri pa kupumzika.
Ni mahali pazuri pa kupumzika. It is a good place to relax. 21. Nimefurahia sana leo. I enjoyed today very much. Nimefurahia sana leo. 22. Ilikuwa siku ya kufurahisha. It was a fun day. Ilikuwa siku ya kufurahisha. 23. Nimejifunza mambo mengi mapya. Nimejifunza mambo mengi mapya. I learned many new things. 24. Nimepata uzoefu mzuri sana. I gained very good experience. Nimepata uzoefu mzuri sana. 25. Ningependa kurudia tena. I would like to repeat it again. Ningependa kurudia tena. 26. Nimekosea bila kukusudia. I made a mistake unintentionally. Nimekosea bila kukusudia. 27. Nitajitahidi kutoirudia tena. Nitajitahidi kutoirudia tena. I will try not to repeat it again. 28. Tafadhali nielewe. Please understand me. Tafadhali nielewe. 29. Sikukusudia kukukosea. I did not intend to offend you. Sikukusudia kukukosea. 30. Tuwe na maelewano. Let us have understanding. Tuwe na maelewano. 31. Nimepata nafasi kidogo ya kupumzika. I got some time to rest. Nimepata nafasi kidogo ya kupumzika. 32. Nina wakati sasa hivi. I am free right now. Nina wakati sasa hivi. 33. Tuonane kwa muda mfupi. Let's meet briefly. Tuonane kwa muda mfupi. 34. Nitafika hapo hivi karibuni. I will be there soon. Nitafika hapo hivi karibuni. 35. Tafadhali uwe tayari. Please be ready. Tafadhali uwe tayari. 36. Nimechoka sana baada ya kazi. I am very tired after work. Nimechoka sana baada ya kazi. 37. Nahitaji kupumzika kidogo. Nahitaji kupumzika kidogo. I need to rest a bit. 38. Nitapumzika kabla ya kuendelea. I will rest before continuing. Nitapumzika kabla ya kuendelea. 39. Leo nimefanya kazi nyingi sana. I have done a lot of work today. Leo nimefanya kazi nyingi sana. 40. Kesho nitapunguza kasi kidogo. Tomorrow I will slow down a bit. Kesho nitapunguza kasi kidogo. 41. Nina furaha kukuona. I am happy to see you. Nina furaha kukuona. 42. Karibu sana nyumbani. You are very welcome at home. Karibu sana nyumbani. 43. Jisikie huru hapa. Jisikie huru hapa. Feel free here. 44. Usijali kuhusu chochote. Don't worry about anything. Usijali kuhusu chochote. 45. Hapa ni kama nyumbani. This is like home. Hapa ni kama nyumbani. 46. Tutakutana tena hivi karibuni. We will meet again soon. Tutakutana tena hivi karibuni. 47. Nitawasiliana nawe baadaye. 47. Nitawasiliana nawe baadaye. I will contact you later. Nitawasiliana nawe baadaye. 48. Tafadhali usisahau. Tafadhali usisahau. Please don't forget. 49. Nitakukumbuka. Nitakukumbuka. I will remember you. This phrase nitakukumbuka is also used to mean I will miss you. 50. Kwaheri kwa sasa. Goodbye for now. Kwaheri kwa sasa. Thank you so much for watching this lesson. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, write your comment, any phrase that you learned today. And remember, we have our books for learning Swahili, Conversational Swahili book series, Conversational Swahili A1 for complete beginners, Conversational Swahili A2 for elementary or upper beginners, and Conversational Swahili B1, B2 for intermediate level. So if you want to scale your Swahili high, you need to get these books. Also, we have Conversational Swahili Grammar A1, B1. And for the vocabulary books, we have the 2000 plus Essential Swahili Words with audio. So most of these books have audio. You can get them on amazon.com. I will leave the link in the description section. Asante sana, kwaheri.